Hello guys, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tujifunze kuhusu faida za mchanganyiko wa karafuu pamoja na mdalasini, cloves and cinnamon combination. Kabla ya kuangalia faida za combination hii, kuna kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba karafuu ina kemikali nyingi sana ndani yake, lakini one of the main components ni eugenol ambayo ina kazi nyingi na nguvu nyingi sana katika mwili wako. Lakini pia cinnamon ama mdalasini una kemikali nyingi sana ndani yake, lakini main ambazo zina impact kubwa sana kwenye mwili wako, kuna hii inaitwa cinnamaldehyde ama cinnamaldehyde. Hizi kemikali mbili, eugenol ikikutana na cinnamaldehyde, zina act as the best natural anti-inflammatory agent. Ni kemikali ambazo zinaweza zikakusaidia kupunguza uvimbe, lakini pia as long as zinapunguza uvimbe, maana yake zina msaada mkubwa sana katika kusaidia na matatizo sugu ya maumivu, hasa maumivu ya viungo kama vile arthritis na maumivu mengine ya mwili. Unaweza ukatumia katika mfumo wa mafuta kwa kuchua ama ukanywa katika mfumo wa chai. Kitu cha kunoti ni kwamba unapochukua karafuu na mdalasini kwa lengo la kutibu maumivu, ufanisi huwa unakuwa ni mkubwa zaidi endapo utaongeza tangawizi katika huu mchanganyiko. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vitatu: tangawizi, karafuu na mdalasini. This combination ni one of the most powerful natural anti-pain drug ambayo pengine hauwezi ukaenda pharmacy ukakutana na dawa yenye nguvu kama hii, ikiwa tu utatumia katika viwango ambavyo vinastahili. Sasa unatakiwa kutumiaje? Very simple. Hakikisha una kijiko kimoja cha karafuu, kijiko kimoja cha mdalasini na kijiko kimoja cha tangawizi. Chemsha chai yako then itumie hata mara mbili hadi mara tatu kwa siku, hasa kama una matatizo sugu ya maumivu ama una changamoto mbalimbali za uvimbe katika maeneo mbalimbali ya mwili. Uvimbe nazungumzia, kuna chunusi, kuna uvimbe wa ndani unaotokea kutokana na injury za hapa na pale, kuna matatizo ya uzazi, PCOS, fibroids, cyst, zote hizi ni type of inflammation, zinatofautiana tu ukubwa na zile origin. Kwa hiyo kama unakuwa unasumbuliwa na changamoto hizi za ndani ya mwili, basi unaweza ukatumia hizi combination ya karafuu, mdalasini na ginger kwa lengo la kupunguza uvimbe na kupunguza maumivu mbalimbali katika mwili wako, hasa kama una changamoto za maumivu sugu. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.